Wagombea unaibu rais wa Azimio na Kenya Kwanza, Martha Karua na Rigathi Gachagua mtawalia, walitifua kivumbi kwenye mjadala wa wagombea wenza hapo jana, ambapo masuala mengi yalizungumziwa kuhusu ajenda zao.
Mdahalo kati ya mgombea mwenza wa William Ruto kwenye muungano wa Kenya Kwanza Rigathi Gachagua na mwenzake ambaye ni mgombea mwenza wa Raila Odinga kwenye muungano wa Azimio One Kenya ulianza kwa kijoto, wagombea wote wawili wakiratibu ajenda zao kwa taifa.
Azimio, together with Kenyans of goodwill, is out to rescue this country from the stranglehold of corruption cartels. This country can't breathe.
And we have a plan. On our first month in office, we intend to bring down the cost of fertilizer from 6,700 to 2,500.
All fairness, Gideon Moi is not on this debate.
Wawili hao wakitoana jasho kuhusu swala zima la vita dhidi ya ufisadi na jinsi mirengo yao itakabiliana na swala hilo endapo watachaguliwa.
Honorable Rigathi Gachagua occupying podium 1 in order of that balloting exercise. We just
And the real corruption is state capture and conflict of interest.
What is state capture?
State capture is where the people in power compete with citizens for scarce resources, where the people in power use their position to advantage themselves.
We will not form commissions to fight corruption. We'll go directly for the jugular of corruption cartels, apply the law across the board.
Gachagua, you
Mdahalo huo ulioendeshwa na wanahabari Sophie Wanuna wa KTN na James Smart wa NTV wakiwataka wawili hao kujieleza kuhusiana na majukumu ya naibu rais na jinsi watakavyofanya mambo iwapo watatofautiana na rais.
I will help my captain to stick to the rule of law, to ensure that what is in the Constitution is fulfilled.
In my case and Dr. William Ruto, that will not happen. Both of us are strong-willed leaders who respect each other. None of us suffers from inferiority complex. At no time will William Ruto ever punish me or mistreat me because he has no reason to. I'll support him to be president, and he reciprocate that support. Between me and him, we are in agreement that we have no time to quarrel or disagree.
Are talking about the first family. So in essence,
Japo mdahalo huo ulitizamia wawili hao watajieleza kuhusu manifesto na ajenda zao, uligeuka kumzungumzia Rais Uhuru Kenyatta, huku mgombea mwenza wa Ruto akimlaumu rais kwa mengi na hata kuingilia siasa za urithi wake.
Is she the deputy? Is she the deputy? Is she the running mate of Raila Odinga, the project, or is she the running mate of Uhuru Kenyatta, the project master?
Okay.
She is whose running mate?
Okay, Martha Karua is in the building.
It is true that both I and my captains are projects, but projects of the people of Kenya, whom my captain consulted, and by public demand, he was called upon to take leadership. At a time our country desperately needs leadership. He has offered leadership, and I was competitively selected, unlike my friend who was handpicked.
Mdahalo wa wagombea wenza urais umepasha moto mdahalo wa wiki ijayo ambayo utahusisha wagombea urais wote wanne. Mdahalo wa wiki ijayo pia utafanywa kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza itawahusisha George Wajackoyah na David Mwaure na awamu ya pili itahusisha William Ruto na Raila Odinga. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.